Mashabiki wa vituo vya Radio Citizen, Egesa na Ramogi FM vinavyomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services waliendelea kukutana na wasikilizaji wa vituo hivyo kwa siku ya sita sasa.
Na msafara huu maalum uliandaliwa kwa madhumuni ya kuhamasisha Wakenya kuhusu umuhimu wa kujisajili kuwa wapiga kura.
Na Maria Nyambura na taarifa hiyo.
Kwa siku ya sita mfululizo, mashabiki wa vituo mbalimbali vya redio vinavyomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services
Nacheka yake yote. Kwanza vaa kofia.
walipata fursa ya kipekee ya kukutana ana kwa ana na watangazaji wa vituo wanavyovienzi. Katika kaunti ya Kirinyaga, msafara wa Inooro FM ulipokelewa kwa vishindo. Msafara ambao uliongozwa na mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services, Daktari SK Macharia. Msafara huu ulizunguka maeneo ya Makutano, Ngurubani, Kimbimbi, Samson Corner, Kutus, Kagio, Kianyaga, Kiamutugu na kukamilisha safari hiyo katika eneo la Kimunye. Kauli mbiu ikiwa umuhimu wa kujisajili kuwa mpiga kura.
And we also are passing and preaching the message of peace.
Kutoka pale Makutano kwenda Ngurubani, kwenda Kutus, kwenda Kagio, Kianyaga, kote Kirinyaga mzima tumekaribishwa kwa moyo mkunjufu na tumefurahia sana kupatana na mashabiki wetu.
Watangazaji wa kituo cha Radio Citizen, miongoni mwao Fred Obachi Machoka, Vincent Atea, Abdi Munai na Davis Mwabili maarufu Inspector Mwala, nao walikita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Kama ya Mulembe FM, redio kama Sulwe pamoja na Vuga ni redio ambazo hakika upande wa Western Magharibi tunajivunia hizo redio kabisa. Hivi leo wakati Royal Media imetutembelea hapa kwa kutuhimiza tushike kadi za kura ili tutakapokuwa tunafanya uamuzi kwa viongozi, silaha yetu itakuwa ni kura.
Unajua, kuna kitu kimoja kulalamika kuhusu maendeleo na viongozi, na kuna kitu kingine kuchagua viongozi ambao wanastahili kuchaguliwa. Kwa hivyo kwenye roadshow hii ujumbe wetu umekuwa jiandikishe kama mpiga kura ili uwe na sauti kwenye uchaguzi ambao tunausubiria.
Msafara wa Radio Citizen ulifika maeneo ya Webuye, Kipkaren, Matete, Malava, kambi ya Mwanza, Lubao na Kakamega. Hapa mashabiki pia wamehimizwa kuendelea kushiriki mchezo wa pigwa jeki. Maeneo ya Kisii mkoa wa Nyanza, mashabiki wa kituo cha redio cha Egesa walijitokeza kwa wingi kuwalaki watangazaji wanaowaenzi. Msafara wa Egesa ulipitia maeneo ya Ogembo, Kenyenya, Etago, Nyamarambe, Riosiri, Nyatenge, Suneka na Kisii.
Egesa ni redio kubwa sana katika eneo la South Nyanza la Kisii, na tumekuja kutembelea wasikilizaji wetu ili tuweze kuwafahamisha mengi kuhusu vipindi vyetu, na pia tunatumia huu wakati kuwaelimisha ya kwamba ni wakati wa kujiandikisha kama wapiga kura.
Usiku wa Ijumaa, hali ilikuwa sawia na maeneo mengine katika mkoa wa Nyanza, ambapo kituo cha redio cha Ramogi kilitamatisha msafara wake. Maeneo ambayo msafara huu ulizuru ni pamoja na Bondo, Nyamonye, Usenge, Homa Bay na Migori. Watangazaji wa Ramogi FM walirithika kuwa mashabiki wao wamefahamu vyema umuhimu wa kujisajili kuwa wapiga kura. Misafara ya vituo hivi vya RMS itaendelea Jumapili hii. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.